Mwendelezo wa ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Kufuatia kesi iliyokuwa inakabili mashehe kutokea visiwani Zanzibar maarufu kwa jina la Uamsho, leo mashehe hao wawili waliripotiwa kuachiwa. Taarifa za awali za walioachiwa ni Sheikh Mselem Ali Mselem pamoja na Sheikh Farid Fadi, na hapa Sheikh Farid anazungumzia kilichotokea na safari yake ya gerezani.
Mtu yote aliyekuwa kafikishwa mahakamani, shtaka limesomwa, huwezi ukaachiwa kiholela, hakuna kitu hicho. Na ingekuwa mimi siko huru, wala usingeniona hapa kabisa, wala usingetarajia kitu kama hicho. Mimi ilikuwa miaka yote hiyo niko chini ya ulinzi uliokuwa si wa kawaida, si ndani wala nje ya gereza. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuliotangulia, mimi na Sheikh Mselem, na nasikia leo kuna wengine ambao wameshatangulia vile vile, tuko huru, tumeachiwa kihalali na mahakama kupitia taratibu za kisheria. Kuna mtandao sasa hivi, mahakama ya kimtandao, ambao sisi pale gerezani tuliitwa majira ya saa 10 mbele kabisa, tukaingia mahakamani mule mule gerezani. Gereza mna vyumba maalum vya mahakama ambavyo hata sisi wakati ambao tulikuwa tunasikiliza ile rufaa yetu, majibu ya rufaa yetu, basi tulisikiliza kupitia mtandao pale pale tukapokea. Mawakili wetu walikuweko mahakama kuu siku hiyo, na sisi tulikuweko pale, tunaonana ana kwa ana kabisa, wanatusikia na tunawasikia. Isipokuwa mara hii tulivyopelekwa, mawakili wa serikali walikuweko, jaji vile vile wa serikali alikuweko vile vile wa mahakama kuu, lakini mawakili wa upande wetu haikupatikana pengine nafasi, au tuseme pengine ni taratibu za kutahadhari, lakini hata wenyewe wanasheria watakuwa wanazungumza zaidi, kwa sababu uondoaji wa kesi katika utaratibu kama huu ni uondoaji ambao hauwezi kupingwa, yani uondoaji halali kabisa, wala hawezi hata yule wakili wetu sisi akasema mimi napingana na hilo asiondolewe, kwa sababu ni utaratibu wa nolle prosequi, ambayo hii ni miongoni mwa taratibu za kisheria na vifungu vyake maalum. Tunasema kuwa tunashukuru serikali imeliona hilo, na kama ilivyotumia busara na hekima ya hali ya juu kabisa, basi naamini na busara ya hekima itatumika hali ya juu katika hayo yanayofuata huko mbele, kwa sababu sisi ni waathirika, kwa maana waathirika, na kwa kweli hatuwezi kulipwa. Yaani hakuna mtu anaweza akalipa machozi ya mama yangu, machozi ya mke wangu, machozi ya wanangu, machozi yangu mie mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kulipa vitu hivi. Hakuna mtu anayeweza kulipa heshima ya mtu. Ikiwa nafika pahali nahojiwa uchi wa mnyama, vipi unaweza ukalipa mtu vitu kama hivyo? Kwa hiyo kwa kweli pametufanyika mambo mengi, hatutaki kufufua nyuma, lakini tunaiomba serikali kama ilivyotumia busara katika kuondoa haya mazingira na huu mtanziko mkubwa kabisa wa hii dhulma iliyodumu kwa muda mrefu, tuna imani sana serikali na busara za hali ya juu kupitia upya, na ina watu wa weledi waliosoma ambao wanaweza hata kuwahoji watu upya ikiwa bado hawajajiridhisha, lakini tayari uwepo wao wa mule ndani wa muda huo, kama mtu amefungwa, nazungumza na afisa wa juu kabisa katika gereza, ananiambia mtu aliyekaa katika gereza karibu miaka 8 ni sawa sawa na mtu kufungwa kifungo cha miaka 16 gerezani. Kwa hiyo wale tayari washatumikia kifungo bila ya kufungwa bado. Kwa hiyo kwa kweli tuna imani Mheshimiwa Samia ni msikivu, mweledi na mtu mwadilifu biidhnillah. Kwa hiyo tuna imani kheri zitapatikana. Tuzidi kuwaombea dua. Wanapita kwenye kipindi kizito sana, tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awadumishe, awape busara na hekima zaidi na zaidi inshallah.